Wow. Hey, hii hata nimeshindwa vile nitaisema kwa sababu we sasa hata hii nasemago aje? Hebu niambieni wadau. Sasa huyu mtoto ambaye amekuja wa student wa, is it university or wherever? Hayai, mambo inaendaga hivi, yani Senior David anatoka kwa hii inakuja ingine zito zaidi, hii ikitoka nyingine inakuja ingine zaidi. What is happening? Devil is a liar. Now this katoto, very beautiful, very young, either way anaongea ukweli, either way anaongea uongo, but kitu moja amesema alikuwa anataka aisaidie mamake kulipa shule. So we need to pray for our children in one way or other. Lakini kitu moja ningetaka kuambia Senior David, that child ama that child, wacha tumuite child, manake ni child kama ako 16 years. Sanitize her. Why she didn't come with her phone? Why she didn't come with her phone? That is a one thing. Because that phone is carrying every evidence. Kama walikuwa naongea na huyu Frederick, DCI wetu FBI, kama walikuwa naongea na yeye, let me ask you one thing. Mbona akaacha simu? Kitu moja David hata ungefanya au ungemuonyesha picha, ungemwambia nenda kwa chaneli yangu, shika simu, niambie ni nani unayeongea kumhusu. Ama angekuja na simu yake umwambie nataka unionyeshe namba ya huyu mnaita OCS. Na hiyo simu yake pia angeweza kuonekana mahali walikuwa wanapigiana simu. Wacha hata simu tu, picha lazima wangekuwa wamepiga picha moja ama mbili. Huyu mtoto, mnajua mara nyingi nimeongea maneno na inakuja kufanyika vile tu nimesema, si mimi. Huyu mtoto anaweza kuwa ana wanaume watatu ama watano, na hii mimba inaweza kuwa ni 5 men responsible for this pregnancy. Are you getting me? Juu wamekuja na mambo mengi, sijui hata sijui aliniwekea nini nini na nini, alinirape, ilikuwa si nini. So I'm trying you imagine to think out of the box, what is in her mind right now. Wametoka Eldoret wamekuja Nairobi right now. Wanaweza kuwa wamelipwa pesa maybe na huyu DCI fake ili wakuje walete evidence Nairobi. Cause how are you, Mama Mboga, you are traveling all the way from Eldoret to come to Nairobi to show your evidence with your daughter. And then you left the phone of that girl home. You, Mama, you have to be responsible if this thing are not going to be true. Senior David, sanitize this mama, na hiyo simu ya huyo kamdemu ichukuliwe, hata kama itachukua 2 days kutumwa Nairobi. Let that phone come. Ndio baka aonekane ile chat walikuwa wanachat naye. Maanake hapo utapata wanaume watano. Even she don't know who is the father of this child. She really don't know. I don't blame her. I was on my underage when I was raped. And it is a very sad thing. Not a good thing. And I feel very sorry for her. But if this thing it is true with her, wacha hiyo simu yake ikuwe sanitized, na ya mama ikuwe sanitized, Na pia tuweze kujua Frederick wetu, FBI, is it true that you raped this young girl? Is it true what this girl is talking with her mother? Then what will we say? Kwangu mimi siwezi kamtetea mwanaume yoyote, siwezi katetea mwanaume yoyote, maanake wanaume ni wale wale tu. Mimi sisemi ati wewe DCI ama FBI haujafanya, lakini wacha kila kitu ifanyike na kukuwe na investigation, kuonekane what this girl she is talking about, because we really also want to know, manake these things are going crazy. Hii ikitoka hii ingine inaingia, so we don't know and we don't know. God bless.